Watoka wapi wewe? Saa hii saa 4 hii watoka wapi?
Mke wangu.
Na mbona simu yako ni mteja?
Mke wangu, simu yangu imezima. Angalia, angalia mke wangu. Angalia, imezima simu.
Wewe unajua saa hii saa ngapi?
Lakini mke wangu, hata kama ni saa 4, si nimefika.
Oh, si umefika. Sasa kwa taarifa yako, unaona hivi vyombo? Unaviosha saa hii ndo ulale.
Lakini mke wangu, usingeviwacha tu basi, nitaviosha asubuhi, wacha mimi nitaosha asubuhi.
Hapana. Unaona hiki kitanda? Wapanda kama hivi vyombo kwanza hata kuna chai pale. Nitilie hiyo chai ninywe. Nakaa hapa hapa nikikuona ukiosha hizo vyombo.
Mke wangu, basi ni sawa, nimesikia nitaosha. Usi nini sana, mke wangu, ongea sana.
Kantilie chai bwana ndo anze osha hizo vyombo.
Sawa.
Lakini huu ni ujinga ama ni kutokujua?
Kwa nini mke wangu?
Wewe uone kombe ni chafu, umetoka kwa vyombo chafu. Kwa hiyo kombe kwenye stand ukantilie chai.
Sawa mke wangu.
Kaosha hizo vyombo sasa. We nyoka, haujui chai na sukari wewe?
Ngoja basi mke wangu.
Kanipe sukari pale kwenye standi. Ah. Bado watumia tu vitu vichafu. Lakini nyoka wewe sijui nini. Mimi hata nikikuita mjinga huwa sikosei.
Pole pole mke wangu bana, pole pole.
Pole pole ndio vile wasababisha vitu vidogo vidogo kama hivi vya kuambia. Kwani wewe ni mtoto? Ah. Na uharakishe.
Mume wangu kila siku anadanganya.
Hapana mke wangu, mimi siwezi kudanganya. Nakudanganya nini?
Unaambia utaniletea kila siku uniletee.
Unajua mke wangu, unajitahidi sana lakini nasahau. Na pia mbali na kusahau, hali yenyewe bado haijakaa sawa.
Uliniambia utaniletea cheni na hujaniletea mpaka sasa.
Ngele mke wangu, wewe ndo faraja yangu.
Sasa utaniletea lini?
Unajua nikikuambia siku nitakuwa nakudanganya pia. Wakati wote nitakuletea.
Ila naomba ikiletwa imeandikwa jina lako.
Haya mke wangu. Kwa unataka nitangaze?
Mm.
Basi ni sawa. Nitakuletea ikiwa na jina langu. Ni sawa.
Sawa.
Maana wewe ndo ua langu. Nikikuona unatabasamu kila wakati, yaani nasikia raha. Namshukuru sana Mungu kwa kunijalia mtoto kama wewe. Sawa, tujipumzishe basi.
Sawa.
Hodi. Hodi hapa.
Vipi shemeji yupo? Afadhali hebu muite kidogo na muongeze naye.
Ah, Bwana Shem.
Shemeji.
Ah, asubuhi. Mbona asubuhi tena?
Shemeji bwana. Mimi nimekuja kwako asubuhi hii kwa sababu ile hali nayoishi na yule mke wangu pale nyumbani kweli imezidi kuwa mbaya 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 kabisa, na ndio maana mimi nimekuja kwako ili kutaka ushauri, na mimi pia niishi kama wanaume wengine wanavyoishi na wake zao.
Mwanzo pole sana nyoka.
Asante.
Maana mtaa mzima kila mahali ukipita nyoka Bonita, nyoka Bonita. Unajua mimi kuna mambo mawili shemeji, nilikuwa nataka kukushauri na anaweza kukusaidia. Na nataka moyo. Ulivyomtoa Bonita kwao alikuwa hana tatizo lolote. Na pale kwao hakuumwa. Na ukimrejesha kwao wazazi watampokea hivyo hivyo.
Hapo shemeji yangu mimi nakupinga hapo kwa kumregesha kwao. Mimi siwezi. Yule mwanamke mimi bado nampenda sana. Sasa mimi nitaanzaje kumchukua kumpeleka kwao?
Lakini nyoka, kumbuka usiozaa hukatwa.
Shemeji bana.
Sasa kama hali ndio hiyo, yaani uendelee kujiumiza.
Shemeji, misemo mingine huwa haina maana yoyote. Mimi napinga huo ushauri wako.
Basi fanya hivi, wewe vumilia tu. Maana ng'ombe haichokeshwi na pembe zake. Wewe endelea kuvumilia.
Sasa mimi huo ushauri wako naupinga. Pengine mkae chini wewe na dadangu muangalie ushauri mzuri ambao mkiniita mkija mkinieleza mimi nitaridhika nao na ambao utanisaidia ili mimi nisimpoteze yule mwanamke.
Ni sawa, mimi nitakaa naye tuongee na chochote tutakachokuwa tumeafikiana tutakwambia.
Sawa shemeji, acha mimi nirudi pale nyumbani.
Nimemwacha hapo nyumbani.
Nimemwacha hapo nyumbani amelala.
Lakini bado ni asubuhi, msubiri dadako amwandae chai tufungue kinywa.
Hapana, acha niende niwahi kabla hajaamka.
Basi sawa. Sawa, msalimie.
Hapa 2.15, hapa 1.10.
Na hizo.
Hizi ngojo hizi.
Na vitunguu.
Hapa dala, hapa 10.
Hapo unasema ngapi?
2.15 hapo.
Tomato. Mbona tena za karoge pia?
Soko dadangu.
Amfungie hizi.
Haina shida.
Na kitunguu.
Shosti.
Niambie.
Poa, mama Kibanda ujambo?
Jambo.
Sasa alikuwa anakutafuta wewe. Ona ili guu. Nilikuwa naja kwako huyu.
Aha.
Nije nikwambie, mimi leo sitafika chamani. Wewe ndo kanaombea apology, nimeshikwa na jambo la dharura. Yaani ni muhimu mimi nifikie huko.
Hey, usingenifuata.
Ndo hapo sasa jamani. Acha niende nikajitayarisha, najua nachelewa.
Haya, ni sawa.
Sawa, lakini usisahau kuambia.
Nitawajulisha. Haya.
Ah, sawa.